Nizungumze na mtu mmoja leo ya kwamba kuwa mpatanishi, jenga madaraja wala usijenge ukuta kati ya watu. Nimekuwa nikisikiliza mfano wa watu wawili, wanaume wawili ambao walikuwa mtu na mdogo wake, walikuwa wanaishi vizuri sana. Mkubwa alikuwa na mke wake na watoto wake, na mdogo alikuwa na mke na watoto. Lakini hawa ndugu walikuwa wayatima, walikuwa wanaishi kwenye eneo kubwa sana ambao waliachiwa na wazazi wao. Na hawa ndugu walikuwa wanaishi vizuri sana, walikuwa wanapendana sana, walikuwa wanashirikiana, watoto wao walikuwa wanacheza pamoja, watoto wao walikuwa wanasoma pamoja, wake zao walikuwa kabisa kama dada, walikuwa wakiishi vizuri sana. Sasa sikia, kazi ya shetani ni kuvuruga. Akiona kuna amani, yeye anataka alete vita. Akiona mnafurahi, yeye anataka alete kilio. Shetani akaja kuwavuruga hawa ndugu wawili, wakaja tu kuanza kuvurugana, wakaanza kugombana, hawaelewani tena. Mwingine anakataza watoto wake wasicheze na watoto wa mwingine, yani ikawa vurugu kabisa. Sasa huyu kaka mkubwa akaita injinia, akamwambia injinia, mimi nataka ujenge ukuta hapa, yani huyo mdogo wangu abaki kwake na mimi nibaki huku kwangu. Na huyo kaka akasafiri, akamwachia injinia kazi ya kwamba ajenge ukuta. Sasa ule injinia akakaa chini akasema, hawa ni wandugu, ni yatima, wanaishi vizuri, kwa nini mimi kama vile mjenzi nijenge ukuta kati ya ndugu wawili? Injinia akapiga mahesabu akasema, sitajenga ukuta. Hii material ambayo huyu amenipa kwa ajili ya kujenga ukuta, mimi nitajenga daraja ili awe anavuka tu hapa kwenye daraja na aende kwa ndugu yake mara moja kwa dakika moja tu. Injinia akaanza kujenga daraja, akajenga daraja. Huyo kaka mkubwa aliporudi akauliza injinia, kwa nini umejenga daraja? Nilikwambia ujenge ukuta. Injinia akamwambia, mwanangu, sikia, huyu ni ndugu yako, huyu ni mdogo wako, kati yenu kusiwe chochote kitakachowatenganisha. Nimejenga hivi ili uwe na urahisi wa kuenda kwa ndugu yako. Akikukosea enda kumwambia, ndugu, ulinikosea hivi, tusameane na maisha yaendelee. Na tangu siku hiyo hawa kaka wawili wakarudi salama, amani karudi kati yao, watoto wao wakawa na urahisi ya kuenda kwa wengine kucheza, wake zao wakaendelea kushirikiana. Oh, ikawa vizuri sana na maisha yakawa mazuri sana kati ya hawa ndugu wawili. Ndio maana nataka niseme na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, acha tabia ya kutenganisha watu, acha tabia ya kuchonganisha watu, ya kuleta maneno, ya kuleta maconflict katikati ya watu. Ukiletewa jambo, ukiona ndugu wawili wanatengana, wanapigana, kazi yako sio kuwatenganisha. Ukiona mke na mume wanapigana, kazi yako sio kumshawishi huyu aache mwenzake, lakini kazi yako ni ya kufanya upatanishi. Yesu Kristo alikuja duniani kutupatanisha sisi wanadamu na Mungu. Tulikuwa hatustahili, lakini akasema kupitia kifo na ufufuo wake sisi tuweze kurudi na kupata position yetu kama vile wana wa Mungu. Na wewe nakuita tu siku ya leo ya kwamba usiwe mtenganishi, usijenge ukuta kati ya watu, lakini jenga daraja. Ndugu yako amekukosea, msamehe, mfuate, mwambie ndugu, umenikosea, na naye atajitambua na maisha yataendelea kuwa vizuri sana. Jenga daraja, kuwa mpatanishi. Tuwe wapatanishi, watumishi wa Mungu, tupatanishe watu, tusiwe watu wa kutenganisha. Tusitengane kwanza, watumishi wenyewe wametengana tu, huyu anapinga mwenzake. Shetani anawatumia bila nyinyi kujua. Acha Mungu atusaidie, kila mmoja kwa nafasi yake, tuwe wapatanishi, tujenge daraja kati ya watu, na Mungu atubariki sote. In Jesus name, amen.